Hey, saseni watu wangu. Finally, finally we made it. Tulifika hii land ya milk and honey. Tulifika Marekani manzi, huku kuko zuri, place iko fiti, kabaridi baridi hivi, lakini tunashukuru Mungu. Watu wametulia huku, heshima ni mingi. Imekuwa safari tu, imekuwa safari ya karibu mwaka mzima. Lakini hii safari haijakuwa hata ya mwaka mzima, tuseme imekuwa tu safari kama more than karibu miaka 4, cause hii journey ilianza 2022 vile like mimi nilipoteza kazi yangu mahali pale Nairobi pale ya kufunza. Nimekuwa nikifanya lecturing with several universities, ikafika muda kazi ikaisha, na Mungu ni wa maajabu cause mlango moja ikifungika, mlango ingine tu huwa inafunguka. Ni vile huwa hatujui hiyo mlango ingine itafungukia wapi, itafunguka lini, itaendaje, kutakuwaje. So kuna kuanga na kelele mingi sana, like a lot of wailing, like hujui what next. So hii safari ya kuja hapa ilianza September 2022 after kupoteza kazi. So mimi nikaanza nayo hizo ma applications za kwenda kufanya kazi ya caregiving huko UK mpaka nikaenda shule. So nikisema safari imekuwa ndefu, imekuwa ndefu, lakini saizi hatuko hapa Marekani kufanya kazi ya caregiving. Tumekuja hapa kazi tofauti. So lakini hii mambo ya kukuja US ilianza tu like nilianza tu kufeel na tukaagree na bibi yangu, wacha tutafute kazi ng'ambo tu, wacha tujaribu bahati. So kwanza ni sababu mimi hiyo wakati sikuwa na kazi, nikasema kwanza mimi ndiye nitaanza hiyo kazi, nitaanza kufanya hiyo kazi. So nikachukua kagari fulani kenye nilikuwa nimenunua nikakauza. Nikaenda hapo Tao college inaitwa Rafa Institute inafunza stori za caregiving. Nikafanya kosi ya caregiving miezi 4. After 4 months nikaenda attachment special schools kama mbili, nikaenda attachment hospitali Spinal Cord Injury Hospital mwezi moja pale. So nikakuwa niko na documentations za kuapply hizo kazi za caregiving. Kulikuwa na openings mingi sana za kufanya caregiving pale UK. So ilikuwa tu ni kushinda kila siku kujaribu kujaribu bahati kuapply kazi ya caregiving, nikazi apply applications nikazituma 2023 yote, nikazituma 2024 yote, miaka 2 nikazituma. Marafiki wengi wangu walienda, walibahatika wao wakaenda na nikafurahi sana, lakini kakuwa mimi bado sijakuwa like wakati wangu haijafika. So ilifika after 2.5 years mimi nikachoka, nika give up, na ni kawaida tu, ni kawaida ku give up tu, so it's just normal. So nika give up na hizo applications. Aha. So tukarudi tena kwa drawing board, tukaulizana na bibi yangu, so what next? Like nikaona hiyo mlango ya UK ni kama haitajipa. So tukaanza tu kuuliza uliza, tukarealize kuna opportunities za nurses kukuja hapa US, like real medical nurses, na kuna pia opportunities za walimu kukuja hapa US. So tukaambiana wacha tujaribu hiyo mlango ya US through teachers. So hapo nayo tukaenda CBD. Ile mashini nilikuwa natumia laptop ilikuwa karibu mzee, haifanyi kazi, ikakufa screen. Tukanunua laptop mpya.
Nikakaa chini sasa, tukasema ni mlango ya US pekee yenye tunajaribu sasa. Nilifanya kazi ya kutuma applications kwa mashule huku US. Tulifanya hiyo kazi miezi 4 non-stop. Yaani sababu mimi sikuwa na kazi, zile kazi nilikuwa nafanya ni online jobs za kuandikia watu CV, kufanyia watu mitihani, kufanyia watu certificates online, consultancy, like hizo ndizo vitu zimekuwa zikinisustain hapo Nairobi. So nilikuwa naifanya hiyo kazi tukiwa na bibi yangu ya kuapply for 4 months, 8 a.m. to 5 p.m. Yeye akitoka akienda kazi na mimi nakaa chini kwa kiti na apply 4 months. So haijakuwa rahisi, lakini Mungu alikuja, God came through. Tulituma more than 700 applications in different schools here in US. Tukazituma more than 700. Na kitu funny na hizi applications, hakuna ati kutuma cover letter na CV peke yake. Kuna form. Hapa ni form unajaza online. Na hiyo form iko pages kama 10, average ya 10 pages to 15 pages. So huwezi sema ati kila form najaza na dakika 10 10. Form moja on average inakuchukua kama 1 hour, 2 hours, 3 hours. Ita depend cause hii shule iko na form kubwa kuliko refu kuliko ingine, na huwezi copy paste a lot of data from the previous cause information inakaa ikichange ikichange. So anyway, you know what, unajua kile unapaswa kutype, lakini forms ziko tofauti. So nikisema tulituma more than 700 applications, ujue form moja ilikuwa inachukua average kama ya 2 hours ama 3 hours kujaza. So hata wewe ona hiyo ile kazi tuliweka pale ilikuwa kazi kubwa sana. Na out of 700 applications tuliweza kupata interviews tatu peke yake. Moja tukaipoteza, ya pili like moja tukaanguka, ya pili tukakosa like tukapitwa na masaa. Walisema interview ni saa 6. So hawaku specify kama ni saa 6 ya Kenya ama ni saa 6 ya US. So by the time tulikuwa tunangoja saa 6 ya Kenya kumbe ilikuwa ishapita, hiyo interview ilikuwa ishapita na 11 hours. Kujaribu kuappeal ikakuwa like hiyo story ilisahaulika kabisa. Interview ya tatu ikakuja through. So tukakuwa more cautious saa hizo na masaa. So tuko very alert. Na unauliza ma recruit uli employer ni saa ni hiyo saa unamaanisha ni ya Kenya ama ni ya huku Marekani. So safari ikaanza hapo, Mungu alikuja through. Hiyo interview ya tatu tukaipata out of 700 applications. Mtu wangu, ilikuwa imekuwa kazi, lakini mimi nimesoma lessons mingi sana hapo, like God rewards effort. Like saa ingine mtu Mungu ana reward effort cause it was literally ilikuwa miezi 4, kila siku tunatuma applications kama average applications kama 10 kila siku kwa miezi 4, na haijakuwa rahisi, but like Mungu tu ni mzuri bana. So we are fortunate, yani tumefurahi, tumefika huku, tumepokelewa vizuri, maisha tunaanzia vizuri, hakuna hatujaona ugumu yoyote so far sahii. Employer ni mzuri, tumekuja na familia, tumekuja na watoto, nyumba iko, transport iko, community imetu accept. Nitakuwa nawapigia stori za community hapa, vile watu huishi hapa, like yani Mungu tu ni wa maajabu, and wacha tu tuseme tuko fortunate, yani tumebahatika kufika hapa mara ya kwanza kujaribu, tunaingia hapa na hey, like maajabu cause mimi hata sijawahi panda ndege.
At karibu na karibia fourth floor, sijawahi panda ndege, lakini the first time napanda ndege, napanda Airbus. Mazi, British Airways. Ndege imebeba karibu watu 450, nashindwa Mungu wangu. 400. Hii kitu itaweza kuenda juu. Hey, my goodness. The first time Mungu ananisurprise na lift ya ndege. Hizo connections zote, like nilipanda four different flights, niliconnect na four different flights zote kubwa kubwa, very comfortable. Hey, watu wangu, nitawachapia mastori, nitawachapia story mingi sana, but Mungu tu amekuwa mzuri. Hapa majuu kuko sawa, Amerika iko sawa, vile wanasemanga ni land of gold and of milk and honey, ni ukweli. Ni kuzuri tu, hatujapata hitilafu yoyote. Watu wametupokelea vizuri, employer ametupokelea vizuri. Watoto tu walifika kama Friday, Tuesday walikuwa washaingia shule. Shule ni free, eh. Hizo likes za kina Brookhouse Kenya, ISK, hizo likes za kina Braeburn ndizo ziko hapa, like they are normal schools hapa, like bana, like watoi wanafika hivi wakiingia tu shule, hata kama hakuna kitu ingine, hata kama ni watoi tu kusoma, wakuje wasome pekee. Hiyo education like yani that is one of the best blessings. Like watoi wako wandogo, less than 8 years of age, lakini wameanza ku experience the best education. Washaingia kwa the best system ya education ever. Like their mindset zitakuwa tofauti sana. Quality education, great intervention. Like wacha tu manze, like Mungu tu ni mzuri. Like saa ingine tu hata hatujakaa for long, like maybe wiki kama mbili tatu hivyo, so bado tunazoea zoea place, we are trying to bond na watu nini nini. Saa ingine nakaa hivyo naambia tu like he is a faithful God, cause manze hiyo life ya Kanairo haikuwa inaingiana vizuri. Like mtu like zile safari mtu amepitia hapo, uko na watu Kenya wamesoma sana, in general in Africa watu wamesoma sana, lakini opportunities hakuna, opportunities ni kidogo. So anyway, God will always come through for everyone. So Mungu tu atakukujia wakati wako ukifika. Probably wakati wangu umefika. Na nashukuru tu Mungu. So wacha tu haka tu ni kavideo ka kwanza kenye nimefanya tu kakuwajulia tu hali, kuambia that, like vile kuko. Nitakuwa tu nawapigia tu stories kadhaa kadhaa hapa na pale, nawaonyesha vitu vile kuko, vile maisha iko hapa, and nitakuwa nawaambia more about vile tulikuja, mambo ya visas, mambo ya kwenda embassy. By the way, like yetu tu ilikuwa muujiza bana. Like tulipata visa ya kuja hapa within 2 weeks. Like watu apply visas wananyimwa miaka na miaka. In 2 weeks tulipata hiyo kitu. Another miracle. Yani tutawaambia ili happen aje. Like we miracles happen by the way. Na hata si kukuwa hapa imekuwa tu miracle. It's a real miracle mtu wangu. So nitakuwa nawapatia tuto tu vitu twingi, experiences, vile journey yetu imekuwa, au tulianza, vile tumemalizia, mambo za interviews, mambo za visas, tumekuja na njia gani, tumekam na visa gani, like nitakuwa tu nawachapia stories pole pole tukisonga.